Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food. Leo nitawaonyesha jinsi ya kuandaa milk buns ama milk bread ambazo zitakuwa glazed ama tutazipakia sukari kwa juu. Mahitaji yetu itakuwa ni unga wa ngano 400 grams na sukari 150 grams na siagi ama butter unsalted vijiko 2.5. Alafu tutahitaji na maziwa 160 ml, yai moja na hamira. Hii hamira ni 11 grams, na tutahitaji pinch of chumvi. So kwanza kabisa tutatia maziwa, alafu kisha tutie na lile yai moja, tutatia na sukari, tunyunyize na hamira yetu, tutatia na pinchi ya chumvi, kisha tutauchanganya huu mchanganyiko. Maziwa yangu yalikuwa maziwa ya nini? Yalikuwa maziwa ya vuguvugu, na leo nina msaidizi. Utamuona msaidizi wangu ndo huyu. Sifanyi chochote bila yeye, kublend nini kila kitu mpaka yeye. Sasa hivi yeye atakuniwashia machine. So tutachanganya mchanganyiko wetu wa maziwa, tutauchanganya vizuri mpaka uchanganyike.
Boom, boom.
Nzima. Mchanganyiko wetu huu tayari. Tutauacha kama dakika 5 hivi mpaka tuone hamira inafanya bubbles, kisha tutaweka unga. Mchanganyiko wetu wa maziwa kama unavyoona umeshaanza kufanya bubble, yani ile hamira imeanza kuumuka. So tutatia unga.
Hey.
Yes.
Ah, ngua.
Yes.
Ngua.
Tutaweka kwa moto mdogo mdogo ili unga usiporuke. Enough, enough. Unga umeanza kushikana, so tutauacha upondeke mpaka ushikane kabisa. Off, off. Naona unga wetu tayari, na ni kama utauona kidogo na kama umetota, yani kama unanyata kidogo hivi, ndo tunataka. Nataka unyate kidogo, hatutaki uwe mgumu sana. So tutaregesha tena kwenye beater to beat, kisha tutatele unsalted butter yetu. Upigwe mpaka uwe soft na uchanganyikane na butter vizuri. This way. Unga wetu sasa tayari, tutazima. Tutaucheki unafaa kidogo uwe unanata. Acha niwasongezee karibu muone. Poteni. Uwe namna hii. Uko soft lakini kidogo unanyatia namna hiyo.
Chuchu. Chuchu. Ma chuchu. Chuchu. Chuchu.
So tutautoa kwenye hichi chombo cha chuma, kinaitwa chuma ama kinaitwaje? Steel. Tutautoa tu transfer toke kwenye bakuli la pili. Unavyoona, yani umepondeka vizuri. So tutautengeneza tu kijiduara, tuweke kwenye mkebe, kisha tutaufinika na cling film. Tumeshaufinika, tutauacha for at least 30 minutes mpaka umuke, kisha tutarejea na process nyingine. Haya, after 30 minutes unga wetu kama mnavyoona ume double up ama umeumuka. Tutaukata vipande 12. Tutaugawanya tu.
Moja ninaikosea lakini haina neno. 2, 3, 4, 5. Tutatoa kipande kutoka hapa na hapa pia tutoe vitatu huku pia namna hiyo. So kwanza tutaanza
Kesho. Kesho kata.
Ukiusikia unga unanyata kidogo, basi utashika mafuta, lakini huu haunyati ile sana. So utatengeza viboliboli namna hii.
Cha cha.
So tumemaliza zote 12. Tutapaka mafuta kidogo kwenye worktop yetu namna hii. Unaweza kutumia unga pia, sio mbaya, lakini mimi nataka mafuta kwa sababu sitaki mikate yangu iwe na unga unga.
Mama.
So utaachanisha achanisha kidogo kidogo namna hii. Unaweza kutumia kifimbo, lakini pia si lazima. Alafu tutaroll tu namna hiyo hivyo, kisha tutaitia katika baking tray kama hivi namna hiyo. Tumeshamaliza. So tutazifinika kama for 20 minutes hivi, kisha tutazibake. After 20 minutes itakuwa viko tayari, unavyoona vimevimba vimba kiasi. So hili ni yai moja nimelipiga piga, tutapakizia juu. So tumemaliza kuvinyunyizia mayai, tutavitia kwenye oven for 20 minutes kwa moto wa 180 degrees Celsius. Kisha after 20 minutes zitakuwa ziko tayari inshallah. Mashallah, after 20 minutes mambo ndo haya. Milk bread ndo hii imeiva vizuri mashallah. So tutaiacha ipoe, tuende moja kwa moja kutengeza glaze yetu. So kwenye glazing yetu tutatumia powdered sugar. Hii powdered sugar iko 140 grams. Tutatia na maziwa 45 ml. Kisha kama unapendelea hamira utatia hamira, lakini mimi kwa leo natia iliki, nimeiponda imekuwa soft. Kwangu si sana ninio vanilla, watu hupenda arki ya iliki. So kijiko kimoja cha iliki, kisha utaipiga, utaichapa mpaka itakapokuwa nzito kabisa. Glaze yetu tayari, umeona imekuwa vizuri mashallah. So tutainyunyiza kwenye buns. Nimezipakia mafuta kwa juu ili zipate ku shine kama unavyoona, na pia unavyoona buns zangu ni smooth, mpaka ukizifinya zinaregea zenyewe juu namna hiyo. Na pia nitawakatia moja muone ndani soft wake vile ulivyo, naona very soft mashallah. Niwakatie moja muweze kuona ndani, naona vile zilivyo so soft.
Nzuri sana, yani soft kabisa, laini laini kama pamba vile. Naona mashallah. Karibuni tena jikoni kwangu, mapishi mengine siku nyingine inshallah.